Unajua mimi ni Gen Z na Gen Z hawananga tribalism, and today I'm not talking about tribalism. Something I come to something come in my mind today. I just wonder why Luhya kwa nini hawasimami kwa hiyo position ya president? Wanaogopa nini? Luhya they are second largest number in Kenya, but they are just supporting other tribes. If Luhyas mmeshindwa kusupport watu wenyu, hii kitu mnipatie mimi. Najua uongozi ni wisdom, si msiangalie miaka ama nini. Hiyo kitu mnipe, nisimame hapo nipigane kama mwanaume. Unajua hii mambo ni kung'ang'ana. You don't know tomorrow maybe I can change something if you fail to do. Wacheni kuwa kama you know the Masai, they are the smallest number in this country. So Luhyas, and don't forget, I start with I'm not talking about tribalism. I say I'm Gen Z. Gen Z, we all same people. We are not talking about tribalism. We're doing things like a Gen Z, Gen Z help another Gen Z. So that's what we thinking. For me, you know when tribe, they are just competing themselves, like Kikuyu competing with the other Kikuyu, the Kalenjin, they are competing with other Kalenjin. You see, huyu Mkale akitoka this term, hiyo term mwingine Kikuyu ndiye anashikilia hiyo kitu. Mi nakaa chini na inanikwaza vibaya sana. Mimi kama Mkenya halisi, hiyo kitu huwa hainifurahishi. Kwa nini Waluhya wasisimame kwa hiyo kiti ya president? Wanaogopa nini? Wanaogopa nani atawatishia? Luhya, support watu wenyu, mwache ufedule, mwache ushamba. Hiyo kitu mnafanya mimi hainifurahishi. Mushikane, msupport watu wenyu. Najua Waluhya mna support hizi tribes zingine huku na huku, mnapiga mdomo nini na mnakataa kusupport watu wa nyumbani. So Luhyas, 2027 we need a leader from Luhya to stand there. Don't support anybody you want to support, but don't forget to support Luhyas if you are Luhya. Don't forget to support Kikuyu if you are Luhya. Support anyone you want, because we are not talking about tribalism. Acheni kuwa kama Masai. That's it. Masai is the smallest number. Yeah, that's it.